Mkandarasi aliyepewa kazi ile ovyo. Mimi nilikuwa hapa mwezi uliopita, hii kazi hii ilikuwa hata nusu haijafika, na aliyepewa kazi hapa ni mtu tofauti na aliyepewa kazi ile ni mtu tofauti. Mpaka mimi ninakuja hapa mwezi uliopita hakukuwa na hilo swala la kusema yule aache kujenga, kwa sababu nilimkuta mkandarasi anaendelea kuchimba chimba pale. Kwa hiyo hakukuwa na hiyo ishu ya kubadilisha, sijui kuweka kitu gani. Haya ni maneno tu. Hata hicho kijumba hicho kilikuwa hakijakamilika, kimetengenezwa hivi karibuni tu. Kwa hiyo hapa tatizo lipo, na ndio kama vile nilivyokuambia, nilipokuja mimi hapa nikaambiwa tatizo ni fedha. Tulipozungumza mimi na wewe na waziri, waziri akasema sina taarifa ya mradi huo kwamba hauna nini, hauna tatizo la fedha, sijaletewa hiyo tatizo. Kwa hiyo hapa kuna maneno maneno tu.
Hebu naomba wewe engineer nieleze ukweli, nini tatizo?
Mheshimiwa, kama nilivyokuambia na nimemwambia tena Rashidi, useme tatizo la fedha kwa uwazi. Tatizo mwanzo lilikuwa fedha, lakini wiki mbili zilizopita niliongea na mkurugenzi akasema wameshaletewa hela zingine za holoholo, ameletewa. Sasa procedure zingine kwa sababu mkuu ziko internal ndani ya Tanga UWASA sijaambiwa, lakini ninachojua pesa wameshaletewa.
Nyinyi pesa hakuna kitu kibaya kama kucheza na matatizo ya watu. Hawa watu wana matatizo, wana shida. Ndio maana mimi nilikuwa nakuuliza kweli shida ni pesa? Kwa sababu mheshimiwa mbunge huyu alishakuja na tukakaa naye sisi na mheshimiwa waziri, mimi pamoja na mheshimiwa mbunge, tumeshinda pale ili tukubaliane tuweze kutoa nguvu mambo yaende, na mpaka timu nyingine tukaituma kwa ajili ya yale mabwawa na namna gani tunaweza tukatoa maji tukaleta huko. Lakini hapa kama fedha mmepata, kwa nini msikamilishe mradi kuona ngonjera? Na ndio maana mkatumia huo ujanja huyu Salumu hapa asiwepo, kwa sababu kama yeye ndio anausimamia huu mradi, yes ndio mwenye taarifa sahihi kuhusu mradi, maana yake tungebanana na yeye. Alafu wewe mimi nakuuliza unaniambia mimi kila siku hapa nakuja. Badilike, tufanye kazi kwa kipindi halisi tulichokuwa nacho. Na ndio maana tuliainisha wahandisi wote wa maji zaidi ya 98 tumeachana nao kwa sababu haya mambo ya ajabu ajabu. Tulipita nchi nzima na tunawafahamu. Lazima tutumie busara katika kuhakikisha tunatumia taaluma zetu. Huwezi ukatekeleza mradi wa maji bila kudevelop chanzo cha maji. Narudia tena kwa wizara yetu ya maji na wataalamu wetu wa maji, wahakikishe wanatumia taaluma zao kwenye kutekeleza miradi ya maji. Lazima waanze kudevelop miundombinu ya maji kwa maana ya chanzo cha maji, ili mwisho wa siku ndio itupe sasa lengo ya namna gani tunaweza tukayasambaza maji. La kwanza. Lakini la pili, mwisho wa siku hapo watu wanataka maji. Hatuwezi kupata hasara ya kuona matenki yamekwisha tengenezwa, wananchi hawana maji. Tuna kitengo cha wakala wa maji DDCA, kwa maana wakala wa uchimbaji visima pamoja na mabwawa. Tunacho, tunakiimarisha. Nidhani ni wakati mwafaka sasa, ndani ya wiki hii leo Jumatano nadhani, wasiliana na Nilichela, wasiliana naye mpaka Ijumaa au Jumamosi wamekushafika hapa, watupe hiyo taarifa ni namna gani tunaweza tukalitekeleza ili bwawa, ili ile miundombinu ambayo imejengwa wananchi waweze kupata huduma ya maji.